Hapana, mimi sio mtafiti, ila kipindi nipo shule tuko nasomaga vitabu. Vitabu hivyo kimoja ni Kisima cha Kale na Shamba la Misukule. Sasa na nilivyokuja huku na vitu ninavyokutana navyo huku ndio vile vile nilivyosoma kule kwenye vitabu. Sasa nilitaka kujua ndio vile vile ama kuna vingine.
Na ndio maana mara ya kwanza nilipokutana na wewe kule nilikwambia usiwe na akili kama za watu wa mjini. Wakishamaliza kusoma wanataka kufanyia kazi masomo yao. Unatakiwa uwe na maisha au akili za watu wa kijijini. Wakishakatazwa wao hukubaliana na makatazo ya wakuu wao. Ile itawapelekea kuishi na kujitawala kwa amani katika kijiji chao husika. Ngoja nikwambie kitu binti. Hapo zamani, ninapozungumzia zamani ni mwezi, wiki au miaka iliyopita. Tulikuwa tuna bwana mmoja tunaishi naye hapa, anaitwa Bwana Sharifu Mkata Marinda. Huyu Bwana Sharifu Mkata Marinda kazi yake kubwa ilikuwa ni injinia. Kwa tafsiri ya kawaida tunaweza kumuita fundi wa umeme. Huyu Bwana Sharifu Mkata Marinda alibarikiwa kidogo kipato. Sasa kulikuwa na hadha katika kijiji chetu, pindi inapofika masika, basi maji yanatiririka kutoka vilimani au mabondeni hutiririka katika kisima ambacho tunachokitumia kwa huduma ya kunywa maji. Pindi tunapotumia maji hayo kwa kipindi hiko cha vuli au kiangazi, basi mlipuko wa magonjwa hutokea, watu kuumwa matumbo, watu wengi kuharisha. Kijiji kikakaa na kutafakari jinsi gani tunaweza tukajiokoa katika matatizo hayo. Kwa kuwa hakina pesa kijiji, ndipo mwenyekiti alipokutana Bwana Sharifu na kumuomba msaada.
Naam, mwenyekiti, ujio wako unanishtusha kwa saizi asubuhi. Unaonekana kabisa kuna tatizo.
Wala hujakosea. Unajua kuna msemo huwa wanasema la ngambo litulia, unajua kuna jambo Eh, Na siku zote mficha malazi umauti umuua.
Haswa. Kweli. Kweli hawajakosea wale.
Sasa na mimi nimeona kwa kuwa nina malazi yangu na matatizo yangu, nimeona nikufike wewe bwana. Kweli kabisa mimi nimekuja na matatizo yangu.
Mimi ni shukuru kwanza la kutambua umuhimu wangu katika kijiji hiki. Na imani katika kijiji hichi kuna watu wengi sana, lakini umenichagua mimi, unajua kwa heshima yangu na tahadhima na ukubwa wangu, Bwana Sharifu Mkata Malinda, ukaona huje hapa, labda tutazungumza maneno ya busara na kupata kwa uzuri. Niambie haswa mwenyekiti, jambo gani lilokuleta kwangu?
Ni kweli kweli kabisa, mimi nimewaacha marafiki wengi sana huku ambao niko nao, lakini nikaona kwa vyovyote lazima niende kwa rafiki yangu Sharifu.
Naam.
Wewe bwana Sharifu ni rafiki yangu sana na kwenye hili ili unizike mimi na nionekane wa maana katika kijiji hiki, lazima nihakikishe kwamba unanisaidia, na ndio maana nimefika.
Kweli.
Mimi ninahitaji msaada mkubwa sana kwako, na pia ninachokihitaji kingine kwamba nitengeneze heshima katika kijiji changu na kuonekana kwamba mwenyekiti ninafuatilia matatizo ya wananchi wangu.
Kweli.
Kikubwa kilichonileta hapa kuhusu swala zima la kisima kule.
Unazungumzia habari ya kisima. Hapo nimekuelewa kwa uzuri kabisa, nimekupata kwa uzuri kabisa. Kwa kweli swala la kisima hapa kijijini limekuwa ni gumzo. Hapa nilipo kuna bibi fulani Binyambalape amenifuata pale. Ananiambia pale pamekuwa tishio sasa hivi, wanyama wakali na wadudu wanakuja kunywa maji pale. Kwa hiyo walikuwa wanaomba Watengezewe basi uzio kwenye kile kisima ili maji yale yawe salama. Nikamwambia mimi nitamshauri mwenyekiti kwa sababu mimi ni mtu wangu wa karibu, yanifahamu. Kwa hiyo mimi niseme tu mwenyekiti, hili jambo ni wakati wake huu, kwa sababu mwaka huu, mwaka unaofuata kuna uchaguzi, utakupa nafasi nzuri sana ukilitekeleza kwa wakati. Ushanielewa kwa uzuri?
Ndio.
Ndio. Ehe, naam.
Sawa sawa. Unajua wewe ni mtu muhimu sana katika kijiji hiki.
Naam.
Umeelewa vizuri? Wewe ukuwepo tu, lakini kiuhalisia ambao tulipokaa kukubaliana, nilitengeneza kamati ya utendaji. Tulikaa kikao chetu kama siku mbili nyuma, tulijadili kuhusu swala hilo hilo la kisima. Vipi tunaweza tukakiboresha kisima chetu kuhakikisha wananchi wanachota maji kwa wakati na wanayatumikia vizuri. Umeona bwana?
Ndio.
Wewe tu haukuwepo, lakini tulishafanya hicho kwa haraka haraka, tukapiga mahesabu pale kuonekana kwamba hapa tuna uwezekano wa kufanya bajeti ya pesa.
Mwenyekiti, maana mimi kwenye hilo sina shaka la ujengaji kisima. Na kama ulivyozungumza, mimi sikubahatika kufika kwenye kikao cha maendeleo, lakini hebu nifungulie kamati na nyinyi mlitathmini kile kisima kitajengwa kwa shingapi?
Pale tulipopiga hesabu, maana yake kile kisima kwanza tunahakikisha kinachimbwa tena upya, kinaongezewa kina, kinaongezwa kina. Tunasafisha. Tukimaliza kusafisha tunakizungushia uzio kuhakikisha wadudu wadogo wadogo wasiingie mule na maji yatoke kwa wakati, watu wajilimbwase.
Naam. Kweli kweli kweli.
Sasa kwa haraka haraka pale tukapiga hesabu tukapata pesa kama 400,000.
Pesa 400,000.
Sasa katika akaunti ya kijiji pale, kwa sababu mambo yameingiliana, si ndio? Tulikuwa tuna 150,000 ambayo ipo pale. Sasa bado 250,000.
Mwenyekiti, mimi niseme kwa sababu wanahenga wenyewe wanasema maji ni uhai na maji ndo kila kitu kwenye dunia hii. Ukikosa maji, basi mambo yote yanasimama, hata mwili wa mwanadamu. Ukifika hospitalini tu lazima uwekewe drip la maji kama una shida ndani ya mwili wako.
Enga, enda.
He. Na mimi kujua umuhimu hili, nimesema nitakikopesha kijiji. Nitakikopesha kwa maana moja tu. La kwanza nikupe nguvu kubwa ndugu yangu, lakini vile vile ninajua hili swala ni swala zito sana. Mimi nina adhina yangu niliiweka. Hii amana niliiweka kwa ajili ya, unaona nyumba yangu jinsi ilivyo. Nilitaka niboreshe nyumba yangu, lakini kwa vile nilikuwa wakati hujafika, nilikuwa nimeiweka kwa sababu nikipata pesa nyingine niongezee pale, mimi nitaiazima kijiji. Nitakupatia 350,000, lakini nakuomba tafadhali, chonde chonde ndugu yangu, kwenye hili usiniangushe. Naomba baada ya mwezi mmoja na nusu unirejeshee pesa yangu.
Mimi nimekuelewa na nimekupata vizuri. Kitu ambacho wewe umekiongelea, kama itatoka hiyo pesa, maana yake irudishwe kwa wakati.
Ndio.
Na swala la pesa, huo mwezi mmoja na nusu uliozungumza, mimi nakata nusu, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja nikifanya harambee zangu za hapa kijijini na wakiona maendeleo ya kisima hizi kilivyo, wananchi wanakula vizuri, wanaoga vizuri, wanachota maji bila foleni, inapatikana.
Basi sawa, mimi niseme pesa umepata.
Nitashukuru sana.
Pesa umepata. Inshallah. Mimi nadhani kwa sasa hivi ngoja nikakuchukulie.
Asante sana. Nashukuru bwana. Nashukuru. Ukisikia watu kuzikana ndo kama hivyo. Mimi nikikwama wewe unanisaidia. Watu tunazikana kwenye mipango mingi. Mipango mingi tunazikana bwana. Itakuwa vizuri sana.
Naam Bwana Sharifu.
Bwana Chanda, mimi nimekutumia ujumbe. Mimi ni kushukuru sana kuitikia wito wangu.
Naam.
Na nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Naam.
Bwana Chanda, mimi nadhani katika kijiji hichi ndo mtu na kutegemea sana kwenye masuala hasa ya ushauri na mambo mengine.
Sawa sawa kabisa.
Labda tu nikwambie lile wazo langu la kufanya ukarabati wa nyumba yangu nimelisimamisha kwa sababu tu kuna pesa ambayo nilikuwa naitarajia nikilipwa niongezee pale ninunue mabati. Lakini vile vile siku ya leo alikuja mwenyekiti akanifika hapa akanielezea mambo mengi sana ambayo mlikuwa mmekaa kwenye kamati ya kijiji, hususani mlikuwa mnaongelea mambo ya kisima.
Naam.
Na akazungumza kuwa kuna fedha tayari mlishaichangisha mmeiweka, ila imepungua kiasi cha 250,000. Sasa nikijiona mimi nikiwa kama mwanakijiji, na mlikaa mkafikiria mkaona mkinifika mimi Bwana Sharifu inawezekana labda nina kiamana nikaongezea hapo kwa ajili ya kulikamilisha hili jambo kwa haraka.
Naam.
Kwa kweli kuna adha kubwa hasa ya maji. Kisima chetu kama vile unavyokiona, kwa sababu kisima ambacho kinaonekana kiko wazi, wadudu, mvua na adha nyingi sana katika kisima kile husababisha maradhi mengi.
Naam.
Mimi binafsi nilichukua maamuzi ya kumpatia pesa 300,000 mwenyekiti, ikiwa kama mkopo, kuikopesha serikali ya kijiji kwamba mtakusanya fedha ile mtanirejeshea mimi. Sasa nikaona si jambo la heri kukaa na mkataba huu mimi na mwenyekiti tu, ni bora nikwambie wewe swaiba wangu, ujue kuna leo na kesho, ujue kabisa kama mimi nadai kijiji shilingi 300,000. Sijui unanielewa kwa uzuri? Je, hapo nimefanya jambo baya?
Kwanza mimi nasema kuniita na kunieleza hilo haujafanya jambo baya. Na kitu kingine, kweli tulikuwa katika mjadala wa muda mrefu kujadili jinsi gani tunaweza tukakiokoa au tukajiokoa sisi wenyewe kutokana na adha ya maji yani inayotufika kwa muda huu wa mvua mvua.
Naam.
Kiukweli kabisa Bwana Sharifu, pale serikalini au ofisini kuna mambo ambayo yanaendelea. Ukisema uyachunguze sana kiundani, unaweza ukagombana na wenzio. Lakini nikaona mazari mwenyekiti yeye alitoa shauri tumtafute Bwana Sharifu, yeye tumuelezee hili. Nikaona nisitie mdomo wangu, akaja kunikuta maneno. Kwa sababu leo hii ukiniambia kwamba pale ofisini inakosekana shilingi 500,000 400,000 kwa ajili ya kutatua matatizo ya kijiji ni uongo. Sijui unanielewa Bwana Sharifu?
Hapo unanishtua kidogo.
Sikushitui, sikushitui. Lakini kwa sababu kuna kaujanja ujanja wa viongozi wetu unapita pita, nikaona mambo yasiwe mengi. Mazari walisema bwana tukamkope yule bwana, nikasema familia nendeni mkamkope.
Hivi atakuwa amefika nini serikalini kweli?